Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Kiongozi wa Republicans aunga mkono sera ya Rais Trump ya wahamiaji, lakini akosoa namna alivyoitekeleza, akisema kwamba yawadhuru wa Marekani pia walio na vibali halali. Wagombea urais nchini Somalia wafutilia mbali mdahalo ulioandaliwa wakidai kwamba hautofanywa kwa uwazi kama walivyoahidiwa. Uchunguzi uliofanywa na BBC waonesha majangili wanaendelea kufaidi na biashara ya sokwe, huku wanyama hao wakitishiwa kupotea kabisa. Na katika michezo usiku huu, mlango wa kununuliwa kwa wachezaji waelekea kufungwa Ulaya. Miongoni mwa majina makubwa yaliyonunuliwa katika klabu mpya ni Emmanuel Adebayor ambaye anahamia Uturuki sasa. Naam, hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea nusu saa ya habari, uchambuzi, maoni kunradhi, pamoja na michezo. Karibu, mimi ni Dayo Yusuf nikiwa hapa London. Tuanzie habari zetu Marekani, ambapo spika wa baraza la wawakilishi Paul Ryan ameamua kutetea amri ya Rais Trump kuhusu wahamiaji na wakimbizi, wakati huo akielezea masikitiko yake namna ilivyotekelezwa. Bwana Ryan ambaye ni kiongozi wa chama cha Republican bungeni amesema rais ana jukumu la usalama wa nchi, lakini amesema kwamba hakuna anayetaka kuona watu wakiwa na vibali vya green card au visa maalum za kuingia nchini Marekani wakikabiliwa na mtafaruku. Awali Rais Trump amemfuta kazi kaimu mwanasheria mkuu Sally Yates kutokana na kuhoji uhalali wa amri yake ya kupiga marufuku raia wa mataifa 7 yenye Waislamu kuingia nchini Marekani.
Ni mapambano juu ya maadili ya Kimarekani, na maandamano kama haya yameenea nchini kote. Jana usiku katika mji wa Columbus, Ohio, watu wamekabiliana na mabomba ya maji yaliyotiwa pilipili. Lakini mtu aliyebainisha malalamiko yake hasa ni Sally Yates, mtu aliyechaguliwa na Barack Obama, lakini alitakiwa na Rais Trump kubaki katika kazi yake na kuwa kama kaimu mwanasheria mkuu hadi pale Rais Trump atapomchagua mwanasheria wake mkuu. Katika barua yake, Bibi Yates kwa mawakili wa serikali amesema ni jukumu lake kusimamia haki, na amesema haamini kwamba kutetea amri hii ni jambo linaendana na majukumu haya. Akaongeza kusema kuwa haamini kwamba amri hiyo ni kitu cha halali. Baada ya saa chache tu alifutwa kazi. Ikulu ya Marekani, White House, ilikasirishwa sana na kusema kuwa alisaliti idara yake na kumshutumu kwa kuwa dhaifu sana juu ya suala la wahamiaji haramu. Huenda amri hii ya kiutawala ikawa imeleta utata mkubwa, lakini kura ya maoni inaonyesha nusu ya watu wa Marekani wanaunga mkono marufuku hii ya muda dhidi ya uhamiaji katika mataifa haya 7 yenye Waislamu wengi.
One, they definitely are not our friends, and two, are not willing to provide the necessary background information on their nationals for us to even consider allowing them to visit our country.
Mataifa haya 7 sio marafiki zetu na hawataki kutupatia taarifa kuhusu raia wao ili angalau na sisi tuweze kufikiria kama tutawaruhusu kutembelea nchi yetu.
Lakini Marekani inakabiliwa na siku nyingine ya malumbano bungeni. Upande wa Democrats unasema msimamo huu wa rais unasababisha machafuko.
If this continues, this country is in trouble.
Ikiwa haya yataendelea, basi nchi hii imo katika matatizo makubwa.
We cannot have a Twitter presidency.
Hatuwezi kuwa na urais wa Twitter.
We cannot have a presidency that thinks, oh, this sounds good, let's just go do it and not think the consequences through.
Hatuwezi kuwa na ofisi ya urais inayofikiria tu. Hili ni zuri, bora tulifanye bila kufikiria vyema matokeo yake.
And most of all, we cannot.
Na katika jambo lisilo la kawaida, rais wa zamani Barack Obama amevunja taratibu za itifaki kwa kusema kwamba kimsingi yeye hakubaliani na dhana ya ubaguzi dhidi ya watu kwa misingi ya imani au dini yao.
Congratulations, Mr. President.
Ni katika kipindi cha siku 10 tu Donald Trump amebadilisha Marekani kiasi kwamba hii leo Baraza la Muungano wa Ulaya limesema yeye ni miongoni mwa changamoto kubwa sana kukabili Muungano wa Ulaya katika historia yake ya miaka 60. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza pia kuiyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Hebu tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu.
Vikosi vya usalama vya Israel vimekita kambi katika mlango mkuu wa eneo waliopiga kambi walowezi haramu katika eneo la West Bank linalotakiwa kubomolewa. Wakazi wa kituo cha Amona walikuwa wamepewa hadi Februari tarehe 8 ili kuondoka, lakini vyombo vya habari nchini Israel vinasema kwamba jeshi limetoa makataa mapema leo na kuwataka kuhama ndani ya saa 48 zijazo. Kumekuwa na mkesha jijini Quebec nchini Canada baada ya waumini 6 wa dini ya Kiislamu kuuawa msikitini. Waliouawa walitoka nchi za Algeria, Guinea, Morocco na Tunisia. Mwanafunzi Mfaransa Mkanada Alexandre Bissonnette mwenye miaka 27 anakabiliwa na makosa 6 ya mauaji na mengine 5 ya jaribio ya mauaji. Hisa za baadhi ya makampuni makubwa ya teknolojia zimepungua thamani kutokana na sheria ya Marekani iliyopendekezwa ambayo ingepunguza kwa makampuni ya Kimarekani kuwaajiri wafanyikazi wahamiaji wenye ujuzi. Sheria hiyo inapendekeza kuongeza maradufu mshahara wa kuanzia wa wahamiaji wenye visa maalum, ikifanya vigumu kwa makampuni hayo kuwaajiri wafanyikazi zaidi ya asilimia 80 ambao huenda Marekani kila mwaka chini ya mpango wa visa wanatoka India, ambapo wengi wao wanafanya kazi katika viwanda vya teknolojia. Mdahalo wa kwanza wa urais kuwahi kufanyika nchini Somalia ulitibuka kufuatia baadhi ya washiriki kuamua kutohusika katika mdahalo huo ambao baada ya kuthibitisha kuwa tukio hilo halipeperushwi moja kwa moja na kuwa litapaswa kuonyeshwa kupitia televisheni ya taifa pekee bila kujumuisha zile za kibinafsi. Uchaguzi wa urais ulikusudiwa kufanyika miezi 6 iliyopita, lakini ikaahirishwa hadi tarehe 8 mwezi Februari. Wabunge ndio watakaomchagua rais mpya wa Somalia. Mmoja waliyekuwa mgombea wa urais Fadumo Dayib ametuelezea alijiondoa kwenye kinyang'anyiro hicho kutokana na madai ya ufisadi, ununuzi wa wapiga kura ambao ni wabunge pamoja na wizi wa kura.
But unfortunately, it's a system that is not designed to be efficient.
Inasikitisha kuwa mfumo huu unaotumika ni mbaya kwa uwajibikaji na ufanisi.
It's a system that is not designed to produce results.
Ni mfumo ambao hautaleta matokeo mazuri.
It's a system that is not designed to push Somalia towards progressive development and sustainable peace.
Hivyo basi, mfumo huu hautashinikiza serikali ya Somalia kuendeleza maendeleo na amani ya kudumu. Kwa hivyo, yeyote atakayechaguliwa na kujiunga na mfumo huu huishia kuathirika.
Therefore, anyone who goes into that system ends up being punished.
Na tumeshuhudia taswira hii mara kwa mara katika kipindi cha miaka 26 iliyopita.
And we have seen that for the past 6 years. And so the only way we can bring meaningful change to Somalia is when we really have over 60% of whichever administration that is coming into office having capable people who are able to bring in that change.
Njia pekee ya kuleta mabadiliko ya maana na kudumu nchini Somalia ni wakati kuna zaidi ya asilimia 60 ya utawala mpya unaoingia madarakani kuwa na watu wa kupigania mabadiliko ya maana.
Naam, sasa nipo naye Abdullahi Abdi mwenzetu kutoka shirika au idhaa ya Kisomalia BBC atufafanulie hali ilivyo Somalia wiki moja kabla ya uchaguzi kufanyika. Karibu sana Abdullahi.
Asante sana.
Unadhani uchaguzi huu utafanyika kama inavyotarajiwa tarehe 8 Februari?
Dayo, kusema kweli kuna dalili tosha ya kuonyesha kwamba uchaguzi huo utafanywa tarehe 8 mwezi wa Februari, kwa sababu sasa kuna kamati ya uchaguzi, tuko na pia wabunge wote walichaguliwa, na hiyo ni ishara tosha ya kwamba uchaguzi utafanywa wakati uliopangwa.
Baadhi ya malalamiko ambayo tulipokea ni kutoka upande wa upinzani, wanahisi kwamba rais ambaye yuko madarakani anajaribu kutumia madaraka yake ili kushawishi uchaguzi au kura itakavyopigwa.
Hivyo ndio upinzani unasema na wanaharakati pia wanasema hivyo, lakini rais wa Somalia na wafuasi wake wanasema kwamba wanakana kabisa madai hayo. Na kusema kweli, wanaharakati ambao wanapambana na rushwa wanasema ya kwamba uchaguzi wote ulikuwa umekumbwa na ufisadi, na wanasema wabunge wenyewe ambao watachagua rais pia walichaguliwa tu hivyo hivyo, na pia wanasema walipatiana fedha ama hongo ndio wachaguliwe.
Naam. Unadhani kwa nini kwanza hapo awali walibadilisha mbinu watakayotumia katika kumchagua rais?
Kwa sababu ya usalama, kuna kundi la Al-Shabaab linavamia kule Mogadishu. Kwa hivyo serikali ya Somalia ilisema ya kwamba kwa sasa hawezi fanya uchaguzi ya mtu mmoja na kura yake, na badala yake walisema wataendelea na mbinu ya wabunge kuchagua rais wa Somalia.
Naam. Naam, sasa tunaangalia wagombea 24. Kuna uwezekano mmoja wao akamuondoa rais ambaye yuko madarakani kwa sasa?
Wanajaribu, wameungana, upinzani wote wameungana kujaribu kuondoa rais kutoka mamlaka, lakini rais naye anajaribu, na wanasema ya kwamba yeye anatumia mali ya serikali na mali yaliyo
Ambao ni madai yanatolewa na upinzani.
mpaka sasa ni madai, rais anakana madai hayo.
Naam. Asante.
Asante sana Abdullahi Abdi, mwandishi mwenzetu kutoka idhaa ya Kisomali hapa BBC. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Dayo Yusuf. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Dayo Yusuf. Habari kuu usiku huu. Spika wa Baraza la Wawakilishi nchini Marekani Paul Ryan ameamua kutetea amri ya Rais Trump kuhusu wahamiaji na wakimbizi, wakati huo huo akielezea masikitiko yake juu ya jinsi ilivyotekelezwa. Waziri wa mambo ya ndani nchini Uingereza amelaumu amri ya Bwana Trump ya kupiga marufuku watu kutoka nchi 7 zenye Waislamu wengi. Mdahalo wa kwanza wa urais kuwahi kufanyika nchini Somalia watibuka kufuatia baadhi ya washiriki kuamua kutoshiriki baada ya kuthibitisha kwamba tukio hilo halitopeperushwa moja kwa moja kwenye televisheni ya taifa au litapeperushwa katika televisheni ya taifa pekee bila kujumuisha zile za kibinafsi. Uchaguzi wa urais unatarajiwa kufanyika tarehe 8 Februari. Mtandao wa kisiri wa kusafirisha wanyamapori kimagendo unauza watoto sokwe umefichuliwa katika uchunguzi wa BBC. Wanyama hao wadogo wanashikwa kutoka misitu ya magharibi mwa Afrika na kuuzwa kama wanyama wa kufugwa katika mataifa ya Uarabuni na China. Utafiti wetu ulioendeshwa katika mataifa 6 kwa muda wa mwaka mmoja unaonyesha kwamba mtoto sokwe anaweza kununuliwa kwa dola 12,500. Kulingana na takwimu za Umoja wa Mataifa, yamkini sokwe 400 wameuzwa kimagendo tangu mwaka 2005. Ni watoto sokwe tu wanaouzwa kimagendo kwa kila mtoto anayekamatwa. Karibu sokwe 10 wazima wanauliwa. Haya yanajiri huku wanasayansi wakikadiria kuwa 60% ya mnyama aina ya nyani wakiwemo sokwe wanatishiwa kuangamizwa. BBC ilifanya uchunguzi huo kwa siri na kuandaa taarifa hii.
Mtoto wa sokwe alinaswa kutoka msitu wa Afrika Magharibi. Ameachwa yatima baada ya majangili kuwaua wazazi wake. Sasa anatafuta wa kumkarimu.
Tu as vu tous les trois là?
Katika uchunguzi wetu wa mwaka mzima, tumetumiwa video hizi na mawakala waliokuwa wakijaribu kuwauza wanyama hawa wachanga. Utafiti wetu umetufikisha nchini Ivory Coast katika mtandao wa kisiri wa ulanguzi wa wanyamapori. Wakala huyu Ibrahima Traore ametutumia video ya kisanduku kinachotumiwa kuwasafirisha wanyama hawa. Wanyama ambao ni halali kuuzwa, lakini miongoni mwao kuna fichwa sokwe.
Here it is the space of the monkey. Here it is the chimp.
Like you give me this money, I put your money in your
Kisha alikutana na mwenzake ambaye amejifanya kuwa mnunuzi, lakini amevaa kamera iliyofichwa.
paper. I told you the price.
Ibrahima amemweleza bei yake kwa dola 12,500.
12,500. Two pair, 25,000.
Mchunguzi wetu wa siri alikwenda kujionea mwenyewe sokwe huyo.
Oh, look at this.
Alichukua picha zake huku akidai kuwa alizihitaji picha hizo kwa ajili ya mteja wake kutoka Indonesia.
You'll be my first pet.
Ibrahima Traore alikamatwa. Anakabiliwa na mashtaka ya ulanguzi wa wanyamapori pamoja na mjomba wake Mohamed. Polisi waliamrisha kila mmoja kulala chini na walimpata sokwe huyu mdogo wa kiume amefichwa. Tumeshauriwa tusimguse sokwe huyu hadi atakapofanyiwa uchunguzi wa kiafya. Kwa hiyo kwa muda alikuwa peke yake kabla ya kukabidhishwa kwa maafisa wa kuhifadhi wanyamapori. Afisa aliyeongoza kesi hii anasema kuwa ulanguzi wa aina hii unatishia kuangamizwa kwa sokwe hawa.
Il faut tuer la mère.
Ili kupata mtoto sokwe, lazima umuue mama yake na baba yake, na katika miaka 10-20 hivi hatutakuwa na sokwe.
Il faut tuer le père. Et si dans 10 ans, dans 20 ans, on n'aura plus de chimpanzé, cette espèce va disparaître.
Mnyama huyu atakuwa amepotea kabisa.
Sokwe huyu mdogo sasa yuko mikononi salama na amepewa jina la Nemli Junior, na walanguzi waliojaribu kumuuza wanasubiri kesi yao kuanza. Esther Namuhisa, BBC.
Katika mabadiliko ya msimamo wake wa hapo awali, Sahara Magharibi imeridhia kujiunga tena kwa Morocco na Muungano wa Afrika licha ya tetesi kali za umiliki wa wilaya zake. Waziri wa serikali ya Sahrawi Sidi Mohamed amesema kwamba uamuzi huo utatoa nafasi ya kutatua mzozo huo wa miongo mingi. Jumatatu, Muungano wa Afrika uliamua kuirejesha tena Morocco miaka 33 baada ya kujiondoa kutoka kwa muungano huo ambao wakati huo ulijulikana kama Shirika la Umoja wa Afrika. Na sasa tunaungana na waziri wa mambo ya nje wa Tanzania Dr. Augustine Mahiga ambaye amekuwa akihudhuria kikao cha Muungano wa Afrika mjini Addis Ababa. Na balozi, miaka 33 baada ya kujiondoa na sasa Muungano wa Afrika umekubali kuikubali Morocco kujiunga tena. Ni kipi kilichosababisha uamuzi huu?
Umoja wa Nchi za Afrika uliingia katika mjadala mkali sana jana na hatimaye kuamua kupokea ombi la serikali ya ufalme wa Morocco kujiunga na Umoja wa Nchi za Afrika. Mjadala huo ulichukua muda mrefu kwa sababu kulikuwa na utata. Kuna baadhi za nchi ambazo zilikuwa zinahoji kuhusu mipaka ya Morocco kuhusiana na nchi ya Saharawi, lakini pia azma ya nchi ya Saharawi, yani swala zima la uhuru wa kujiamulia wenyewe wana Saharawi. Baada ya majadiliano ya muda mrefu, nchi za Afrika zilikubaliana kwamba swala hili ambalo limedumu kwa muda mrefu pengine itakuwa ni vizuri lirudishwe tena ndani ya Umoja wa Afrika ambapo linaweza kupata suluhu na likishirikisha wadau wa aina mbalimbali.
Naam. Ambapo pendekezo litakuwa nini? Maanake hilo limekuwa swala sugu sana ambalo lilisababisha mvutano kati ya hawa wawili. Ni Morocco wakubali Saharawi au Saharawi wakubali kujiunga na Morocco kulingana na pendekezo lenu?
Awali kulikuwa na upinzani sio tu kutoka Saharawi, lakini nchi nyingine kama 10 hivi za Afrika zilikuwa zinahoji kuhusu haya masuala mawili, mipaka ya Morocco kwa sasa hivi na hatma ya Saharawi huko mbele tunakokwenda.
Naam.
Lakini baada ya mjadala mkubwa na kila nchi kuulizwa kuzungumzia swala hili, ilionekana kwamba walio wengi wangependa Morocco ijiunge na Umoja wa Nchi za Afrika, na swala hilo na majibu hayo yatolewe katika mchakato mpya ambao utashirikisha nchi zote za Afrika na pengine na mashirika mengine ya kimataifa ambayo yamekuwa yanahangaika kutafuta suluhu kwa swala hili lililodumu kwa zaidi ya miaka 40.
Naam, asante sana Balozi Augustine Mahiga ambaye ni waziri wa mambo ya nje wa Tanzania akihudhuria vikao kule Addis Ababa. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Dayo Yusuf. Naam, karibu tena kwa Dira ya Dunia kutoka hapa London. Tuende michezoni sasa, na kumekuwa na ongezeko la madai kuwa mkuu wa shirikisho la riadha duniani alitoa maelezo ya uongo mbele ya kamati ya bunge. Barua pepe mpya zimeonyesha kwamba Lord Coe alikuwa na ufahamu juu ya madai ya ufisadi katika riadha yapata miezi 4 kabla ya madai hayo kutolewa kwa umma. Mnamo Disemba mwaka 2015, Lord Coe ambaye ndiye rais wa shirikisho la IAAF aliambia kamati hiyo ya bunge kuwa hajui chochote kuhusu madai ya utumiaji wa Urusi wa dawa zilizopigwa marufuku katika riadha.
It was laid out in an email sent just before the event.
Lakini barua pepe aliyoandika mwenyewe Agosti ya mwaka uliotangulia kwa tume ya maadili ya IAAF inamnukuu akisema kwamba amejulishwa juu ya madai hayo. Hata hivyo, Lord Coe amekana kuhitilafiana kwa maelezo hayo aliyotoa na barua yake alizoandika kwa IAAF. Naam, leo ni siku ya mwisho kabla ya kufungwa kwa kununuliwa kwa wachezaji nchini Uingereza, na habari kubwa zaidi imekuwa kununuliwa kwa mchezaji wa Togo Emmanuel Adebayor na klabu ya Uturuki ya Istanbul Başakşehir.
Emmanuel Adebayor amejiunga na klabu hiyo kwa kandarasi ya miezi 18 kwa kiwango cha fedha ambazo hazijatangazwa. Mshambuliaji huyo wa zamani wa Arsenal, Manchester City na Tottenham mwenye umri wa miaka 32 amekuwa huru bila mkataba wowote unamfunga na klabu yoyote tangu kuondoka Crystal Palace mwishoni mwa mwaka uliopita. Mapema mwezi huu alichezea nchi yake ya Togo katika kombe la mataifa ya Afrika, lakini waliondolewa katika awamu ya mchujo kwa kumaliza mwisho. Na usiku wa leo mtanange mkali umepangwa katika ligi kuu ya England ambapo macho yatakuwa yanalenga Anfield, Liverpool wakikaribisha Chelsea. Liverpool wamo hatarini baada ya kukumbwa na nuksi wiki iliyopita na kubanduliwa kutoka kombe la FA na kombe la ligi. Meneja wao Jurgen Klopp amekiri kwamba wachezaji wake sasa hawajiamini tena na wanayo haki ya kukosa imani. Januari hii kati ya mechi 8 walizocheza wameshinda moja pekee. Iwapo watashinda usiku huu basi wataachwa nyuma na Chelsea kwa pointi 13. Mechi zingine ni kama uzionavyo katika jedwali ambapo kati yao Arsenal wanakaribisha Watford nyumbani Emirates, huku namba 3 katika jedwali Tottenham wakialikwa kukutana na Sunderland kwao. Naam, ni hayo katika michezo, na tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu ambapo Ali na Mau anasema sio jambo zuri, kwani kuhamishwa kwa Adebayor kwenda Uturuki, alikuwa akicheza katika timu kama Arsenal na Man City, bora hata angelikwenda kuchezea ligi ya nchi yake au ligi ya Afrika ili kukuza ligi ya bara hilo. Goligota Magabe anasema kufungwa mlango wa kununua wachezaji Uingereza huo ni wivu tu. Pia Emmanuel Adebayor amechukua uamuzi sahihi kabisa, tena maamuzi yake yaheshimiwe. Emmanuel Ntobi anahisi kwamba huenda Adebayor akashuka kiwango chake cha uchezaji kwa sababu ligi ya Uturuki haina changamoto. Nawe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Twitter ukitafuta handle yangu hapo @BBC. Tutupie macho basi ukurasa wetu wa internet. Hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Katika Facebook utaweza kutuma maoni yako na vile vile kuona taarifa mbalimbali ikiwa pia ni pamoja na maoni ya watazamaji. Na Twitter unaweza kunitumia mimi ujumbe katika ukitafuta hapo @BBC Dayo Yusuf. Na tunakumbusha kabla hatujachana na michezo kabisa ni kwamba Salim Kikeke na mwenzetu Yves Bucyana wamekita kambi kule Gabon, na punde tutakapoanza nusu fainali tutakuwa tunakupeperushia moja kwa moja pia kupitia redio yetu ya BBC na pia matangazo yetu pia unaweza kupata katika mtandao bbcswahili.com. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa muhtasari usiku huu, Spika wa Baraza la Wawakilishi nchini Marekani Paul Ryan ameamua kutetea amri ya Rais Trump kuhusu wahamiaji na wakimbizi, wakati huu akielezea masikitiko yake juu ya jinsi ilivyotekelezwa. Waziri wa mambo ya ndani nchini Uingereza yeye amelaumu amri ya Bwana Trump ya kupiga marufuku kuingia Marekani watu kutoka nchi 7 zenye Waislamu wengi. Na mdahalo wa kwanza wa urais haukufanyika nchini Somalia, maana ulitibuka baada ya baadhi ya washiriki kuamua kwamba hawatoshiriki baada ya kuthibitisha kuwa tukio hilo halitopeperushwa moja kwa moja katika televisheni za kibinafsi, ila atatumika tu ile televisheni ya serikali. Na hatimaye kituo cha kupiga mbizi nchini Belgium au Ubelgiji kimefungua mgahawa uliojengwa chini ya maji. Mgahawa huo unawezesha wateja kufurahia chakula na vinywaji wakiwa ndani ya bwawa la kuogelewa. Hebu tizama hapo. Na kwa habari hiyo basi hatuna ziada. Usikose kuungana nasi hapo kesho. Mimi naitwa Dayo Yusuf, alamsik.